Amoriti Media and Hakuna Kulala Media, of course people to the mass, ama ukipenda unasema Human on the mass. Na tuko eneo la wananchi wa bunge la Likoni, tunataka kuuliza maswali kuhusu ambapo Gachagua alimpichua juzi na bunge, na sasa kuna process ndani ya Senate na bado inaendelea. Sasa tunataka kuuliza huyo Hakuna Kulala kuhusu Gachagua na Uhuru Kenyatta, kwa kuwa Uhuru Kenyatta amenyamaza na leader wa Mount Kenya, wa Mlima Kenya, anazidi kuimpichiwa. Wasemaje kuhusu hiyo swala Hakuna Kulala?
Mimi kama hakuna kulala, bunge la wananchi Likoni, na leo ni siku nzuri ya kuongea kuhusu juu ya Gachagua, sababu Gachagua yeye ni kijana wa Mlima Kenya na alikuwa anataka kuwe ataka kuwa king wa Mount Kenya wakati bado hajakosana na Ruto, alikuwa anataka akuwe msemi wa Mount Kenya. Na kilicho nanishangaza sasa, unajua kama mtoto wako hata ni mwizi, uwezi utamfunika hiyo wizi wake, kweli urongo? Hata kama babako ni mwizi, utafunika ile wizi wake. Na tunaona Uhuru amenyamaza kimya kuhusu huyu maneno ya Gachagua, na Gachagua ni mtoto wa Mau Mau na Gachagua ni mtoto wa Mount Kenya. Sasa kwa kunyamaza kwa Uhuru imenitia Wakenya wasiwasi, kwa sababu mtoto wao anaimpichiwa na kunyamaza kwa Uhuru. Mbona Uhuru asiongee kuhusu maneno ili aokoe kijana wao ambaye anaimpichiwa life mchana kama watu wa Kenya wanaona? Kwani Gachagua alifanyiwa Uhuru nini mabaya?
Lakini Uhuru alikuwa haelewani na Gachagua. Nakumbuka wakati Gachagua anaapa kiapo, wakati anaapishwa alisema haezi elewana na kitu kama haezi elewana na Uhuru Kenyatta.
Gachagua alikuwa anataka kuwa kingpin wa Mount Kenya, ili hali Wakenya wanajua Uhuru ndio kingpin wa nini wa Mount Kenya, lakini kosa sasa kuwa kosa. Sasa kinachotia wasiwasi, hata kama mtu wako ni mbaya kiasi gani, tunaweza kumtetea kwa sababu watu husamiana. Yesu alisema mtu anasamia mara 7 70. Ni mtu wao ako uongozini, anaweza kumsamia. Lakini mimi upande mmoja kenye naweza kusema kunyamaza kwa Uhuru Muigai Kenyatta na Mama Ngina na Raila Amolo Odinga ni Gachagua aregeshe mbuzi ya wenyewe, kondoo ya wenyewe.
Bwana alibambuzi ya
Aliiba kondoo, waliiba kondoo ambaye ina watu milioni kadhaa, ni milioni nyingi sana zile kondoo. Kwa hivyo kondoo moja nasikia pesa yake kama ni ya chini, ya chini kabisa ni kama ikienda hivi na 50,000 kondoo moja. Sasa kama ni kondoo 100 ni pesa ngapi? Piga hiyo 50,000 na hiyo kondoo zote. Kwa hivyo iende kama milioni kadhaa hivi ya hizo kondoo. Na pili, alikata miti ya familia ya kina nani, ya kina Ruto, ya kina Uhuru. Kwa hivyo kuna vitu ambayo Uhuru ameshikwa na uchungu sana na huyu Gachagua ili Gachagua aende.
Kwa hivyo atakusema Uhuru Kenyatta anaunga mkono wabunge na seneta kumtimua Gachagua ofisini.
Ndio maana kwa sababu amenyamaza.
Na upande wa Raila je, hawezi saidia Gachagua asiende?
Sasa Gachagua alisema ni mtoto wa Mau Mau, si atoe vita sasa. Si alisema ni mtoto wa Mau Mau. Sasa kama yeye mtoto wa Mau Mau, tunajua sisi mtoto wa Mau Mau alikuwa Jaramogi Oginga Odinga na wengine kadhaa, sijui kina Martin Shikuku, kina nani nani, ndio walikuwa mtoto wa Mau Mau. Yeye alisaji siku yeye mtoto wa Mau Mau. Sasa kama mtoto wa Mau Mau ajiokoe na hiyo Mau Mau wake, alafu alisema ground inamsikiza. Nataka kuona kwa seneta akishaimpichiwa ground itasema nini? Sisi ground basi ndio ground, hatukutaki. Sababu gani? Wewe ni mtu wa kupigia ukabila Mount Kenya, Mount Kenya. Kuna Kisumu bwana, River Nyando. River Nyando watu wanapelekwa na maji kule. Kuna sehemu kama Turkana hakuna hata chakula, watoto wanasoma kwa chini ya miti. Kuna sehemu kama Kwale hakuna mvua wakati wote, kuna kuwa dry, hata atakana wapelekewe msaada. Kuna pale kama Kilifi, kuna sehemu nyingi nyingi inatakana serikali isaidie. Sasa kama yeye anaweza kupigia Mount Kenya, hizi sehemu ambazo zinalala njaa, hakuna maji. Kuna sehemu kama kule Ukambani hakuna maji, hakuna nyasi, hakuna ni watu wanapigana mpaka sasa wanapigana juu ya lishe. Unakuta hao wa Bohora wanapeleka ngamia zao pale, hakuna chakula. Wewe unasema mambo na Mlima Kenya, hao wengine wanateseka, wataenda wapi kama ni Mlima Kenya? Hatutaki kiongozi, na hakuna siku ile Ruto amesai sema, Ruto mwenyewe ati ni mlima, ati yeye ni kiongozi ya Rift Valley, na hakuna Raila siku moja kai sema ati yeye ni rais, ati yeye ni kiongozi wa nini wa Nyanza. Kwa hivyo jamaa aende nyumbani.
Lakini wewe upande wako hakuna kura, ukiangalia bunge lishamuimpeach. Unaona pia Senate itamuimpeach.
Senate itampick mara hiyo hiyo, kwa sababu unajua Amason Kingi alifanya nini? Alisign contract na Ruto, ndio maana alipatiwa ile kazi. Haiwezi enda against Ruto. Akienda against Ruto ataona cha makuni, my friend.
Jesus.
Cha makuni, my friend. Na tena anajua hawezi enda against Ruto. Akienda against Ruto tutamsalamia huyo Amason Kingi, tutamsalamia. Anajua hivyo.
Asante sana, hakuna kulala.